Na mtazamaji, karibu tena kwenye taarifa za KTN leo Jumatano.
Familia yenye asili ya Kenya inayoishi nchini Marekani inaendelea kuomboleza kifo cha mwana wao Irvo Otieno kilichotokea katika hospitali kuu ya Virginia nchini Marekani.
Watu 10 wameshtakiwa kwa mauaji ya kijana huyo Mkenya mwenye umri wa miaka 28.
Maafisa wa polisi 7 pamoja na wafanyakazi watatu katika hospitali ya Virginia walinaswa katika video wakimburuta Otieno na kisha kumfinyilia chini kwa nguvu huku wakiwa wamemzunguka.
Otieno anadaiwa kukosa hewa safi na kufariki.
Husna Mohamed na taarifa hii.
Siku 16 baada ya kifo chake, video mpya za CCTV zimeonyesha bayana yaliyomkuta Irvo Otieno. Huku kafungwa pingu, miguu yake ikiwa imefungwa kwa chuma, Otieno anaingizwa kwenye chumba fulani. Kanda ya video inaonyesha maafisa wa polisi na wafanyakazi wa hospitali ya Virginia wakimfinyilia chini licha ya mikono yake kuwa nyuma ya mgongo wake. Otieno alibanwa chini kwa dakika 12 hivi hadi akatulia tuli bila kiungo chochote kusonga. Huku kalala chali, maafisa wa polisi walijaribu kumwamsha ila akawa ashafariki.
You see him being restrained so brutally with knee on his neck, the weight of 7 individuals on his body.
My son was treated like a dog.
Ilisemekana alifariki kutokana na kukosa hewa.
My son was tortured.
Irvo Otieno alitiwa mbaroni mnamo Machi tarehe 3 mwaka huu baada ya askari kujuzwa kuwa alikuwa akizua rabsha, ila familia yake inasema kuwa mwana wao alikuwa akiugua ugonjwa wa akili. Otieno alikuwa akihamishwa kutoka jela ya kaunti ya Henrico hadi kituo cha magonjwa ya akili katika hospitali kuu ya Virginia alipokumbana na mauti yake. Baraza Kuu la Mahakama limewapata maafisa wa polisi 7 kutoka ofisi ya sheriff ya kaunti ya Henrico na wafanyikazi watatu wa hospitali kwa kosa la mauaji. Kifo cha Otieno kikiongezeka katika orodha ya watu wa ngozi nyeusi waliopoteza maisha yao mikononi mwa polisi nchini Marekani. Husna Mohamed, KTN News.